Exclusive interview na Hassan Mwakinyo, tupo naye hapa, lakini nimpongeze pia kwa ushindi wa juzi, na ushindi wake pia umekuwa na utofauti mkubwa baada ya kupata coupon voucher ya kufanya shopping $10,000 mpaka itakapomalizika na Vunja Bei. Hassan, mambo vipi?
Poa bro.
Kwanza hongera kwa ushindi baada ya kumtwanga yule mkongomani bwana.
Asante sana.
Nini siri ya mafanikio bwana ukiwa ulingoni?
Binafsi kwanza na furaha sana siku ya leo kwa jambo kubwa ambalo amelifanya Vunja Bei kwa niaba yangu, lakini pia na furaha kuonana na ndugu yangu hapa, tulipotezana muda mrefu kidogo. Siri ya ushindi ni kufanya mazoezi bila kukata tamaa, kuamini kila kitu kinawezekana, na Mungu ndio mtoaji riziki. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ukipata nafasi ya kufanya kama kijana, jitahidi tu mpaka utakapoishia, lakini hiyo ndio sababu kubwa ya ushindi.
Na hii inasema nini kwenye kichwa chako baada ya kuona Vunja Bei pia anajua umuhimu wako na ameona kwamba boxing pia inahitaji kufika pale? Nini inasema kwenye kichwa chako sasa hivi na kuwaambia pia vijana ambao wana ndoto ya kufika pale?
Mshikaji mtu smart, yani moyo wake smart, muonekano wake smart, ndio maana amefanya kitu kama hichi. Ni jambo kubwa sana amefanya. Mimi binafsi nimelipokea kwa mikono miwili na nimeiona thamani ya kitu ninachokifanya na watu wanakichukuliaje. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana amefanya. Amenifanya nijiimarishe zaidi, yani nijione naweza, nijione nafanya kitu kinaonekana, yani kama ambavyo watu wanafanya na mimi nakaa na kaangalia.
Tangu umeanza boxing mpaka sasa hivi ulipofikia, kuna connection yote na boxing ya nje tukiachana na hapa Tanzania?
Connection zipo, lakini sio wakati wake kuliongelea huu.
Na mwaka mmoja nyuma, baada ya kushinda pambano lako ambalo lilimtambulisha Mwakinyo kwa namna nyingine ya tofauti baada ya kumtwanga yule Mwingereza Sam Eggington kwa knockout, na nilisikia ulisema kwamba ulipata mwaliko na ofa kutoka The Money Team ya Floyd Mayweather. Baada ya hapo sikukusikia tena ukazungumza kuhusiana na hilo. Mpango huo ulifikia wapi?
Bro, mimi sijasoma shule. Yani sijasoma, nimeenda darasani lakini sijasoma kama walivyosoma watu. Kwa hiyo mimi nimeenda kupigana ile pambano, alafu baadaye kumekuwa na mkataba umekuja wa TMT, lakini ule mkataba umekuja kwa lugha ambayo mimi sijui, alafu sipewi nafasi ya kusema niende nao sehemu, kuna mwanasheria wangu akausome anisaidie, yani nisaini kitu ambacho sikijua. Hiyo ndio ilifanya nishindwe kufanya kazi kwa sababu siwezi kusaini kitu ambacho sijui maana yake. Yes.
Sawa sawa. Wasanii wa Tanzania wanaonekana kukusupport pia, Mwana FA, Billnass, AY, na wamefika pia kwenye pambano. Nini ambacho unaweza kusema?
Mimi nawashukuru sana kama ndugu zangu na nawapenda kwa sababu hata mimi na support kazi zao, lakini pia wamebeba uzalendo kama mchezaji wa sehemu ya nchi yao, kwa sababu nao ni wananchi wazalendo. Kwa hiyo hilo mimi nadhani linatosha wao kuwa karibu na mimi kunikumbatia.
Tunatakiwa tukifahamu sasa hivi kutoka kwa Hassan Mwakinyo cha kumalizia.
Nataka kuondoka bwana nikalale. Mimi bwana, mimi na support wasanii wote wa Tanzania. Yaani sina timu mimi, wasanii wote ni wasanii wangu na kila anayefanya vizuri nyimbo yake inanigusa kwa hisia ya pekee kutokana na uandishi wake. Yaani mimi nasifu msanii kutokana na kitu kizuri anachokifanya, lakini sina matabaka ya utimu, timu nani, timu nani. Kwa sababu huyu akiimba anaweza kaimbia maisha, huyu akaimbia mapenzi. Kwa hiyo kila mmoja anachukua nafasi kwenye moyo wangu kwa uandishi wake.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana bwana.